Changia, kumbuka kuandika vijiji vyenu ambavyo havijapata umeme kusudi kwa mamlaka nilionayo leo niweze kuwakumbuka.
Ni maneno ya Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage alipokuwa akisoma kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017/18. Waziri Mwijage amesema ili kutimiza ndoto ya Tanzania ya viwanda, serikali itaendelea kutafuta umeme wa uhakika.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihakikishie bunge lako tukufu kuwa wizara yangu itaendelea kusimamia kwa weledi na ufanisi miradi yote ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme ili kufikia azma ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Kuhusu suala la sera, sheria na mikataba ya madini, Waziri Mwijage anasema
Serikali inatambua umuhimu wa uwekezaji wakubwa wa nje na wa ndani katika uwekezaji kwenye sekta ya madini. Kwa mwaka wa fedha 17/18, serikali inadhamiria kushirikiana na wadau kupitia sera, sheria na mikataba ya uendelezaji wa sekta hii ili kuhakikisha uwekezaji katika sekta unaendelea na kushamiri.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati na madini Doto Mashaka Biteko akaishauri serikali kuzifuta leseni zinazokiuka sheria ya madini.
Leseni zote ambazo zinakiuka sheria ya madini, ikiwa na pamoja ni kushindwa kutekeleza kwa muda mrefu, zifutwe na kupewa wachimbaji wadogo wadogo na wakati, kwa kuwa wameonyesha nia ya dhati ya kuendeleza sekta hiyo.
Na hapa msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni John Mnyika akazungumzia suala la mchanga wa madini.
Rais makini, kabla ya kufikiria makinikia, angefikiria kuhusu madini yanayochimbwa na kuchenjuliwa kwa ukamilifu hapa nchini, lakini nchi haipati mapato yanayostahili.
Wabunge wameanza kuchangia bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini, huku suala la mikataba ya madini, miradi ya umeme vijijini pamoja na mafuta na gesi asilia vikitawala katika mjadala huo.